Kwa vile official Baba Levo yuko karibu na Diamond Platinumz, mara nyingi taarifa zozote akiwa anazitoa kwenye peji yake au ukurasa wake wa Instagram, wengi huwa wanaamini kwa sababu yupo karibu na Diamond. So nakumbuka wakati Mbosso anaondoka WCB, aliyevujisha siri na kueleza taarifa hizo alikuwa ni Baba Levo, lakini tukaona the way ambavyo Diamond alikuja akasema kwamba yeye ndo mwenye uongozi pale, kwa hiyo ni vizuri asikilizwe yeye, mtu mwingine hana mamlaka kusema. Kwa watu wakasema ina maana Baba Levo alitoa taarifa bila kibali na nini, ikapotea. Lakini mwisho wa siku Mbosso akaja akaondoka. Sasa hivi tunaona muda huu Baba Levo ameandika tena waraka mwingine kueleza kwamba official Lava Lava ambaye alikuwa ni msanii kutokea WCB hayuko tena pale, yani anaondoka. Sasa hapa tunaona anampa asante, na mimi nakupitisha kwenye maelezo aliyoandika yeye official Baba Levo, anasema kwamba thank you, safari njema mdogo wangu, una kipaji kikubwa sana at Lava Lava, na Watanzania watakuwa mashahidi kwa namna ambavyo mzee wangu Lukuga alikupigania kipaji chako kibadilike kuwa pesa, kafanya kila namna ikiwemo kushirikiana na wewe kwenye nyimbo nyingi mno. Umekuwa sasa ni vyema kujitegemea ili kuwapa nafasi wadogo zako wengine. Du, sio mchezo. Najaribu kupitia comment zingine hapo kwenye page ya Baba Levo, naona mikono ya shukrani kutoka kwa Martha Jesse na wengine kadha wa kadha. Mimi ni Bani Hilari kutoka Bongo5 TV. Tunaendelea kumtafuta Lava Lava pia atupe uthibitisho kwamba ni kweli au vipi, lakini mara nyingi Baba Levo huwaga anatoa taarifa kama hizi, lakini mwisho wa siku zinakuja kukanushwa kwa sababu pengine anakuwa anaulizwa kwamba yeye anaongea kama nani, kwa sababu katika uongozi wa WCB kuna kiongozi. Kwa vile official Baba Levo yuko karibu na Diamond Platinumz, mara nyingi taarifa zozote akiwa anazitoa kwenye peji yake au ukurasa wake wa Instagram, wengi huwa wanaamini kwa sababu yupo karibu na Diamond. So nakumbuka wakati Mbosso anaondoka WCB, aliyevujisha siri na kueleza taarifa hizo alikuwa ni Baba Levo, lakini tukaona the way ambavyo Diamond alikuja akasema kwamba yeye ndo mwenye uongozi pale, kwa hiyo ni vizuri asikilizwe yeye, mtu mwingine hana mamlaka kusema. Kwa watu wakasema ina maana Baba Levo alitoa taarifa bila kibali na nini, ikapotea. Lakini mwisho wa siku Mbosso akaja akaondoka. Sasa hivi tunaona muda huu Baba Levo ameandika tena waraka mwingine kueleza kwamba official Lava Lava ambaye alikuwa ni msanii kutokea WCB hayuko tena pale, yani anaondoka. Sasa hapa tunaona anampa asante, na mimi nakupitisha kwenye maelezo aliyoandika yeye official Baba Levo, anasema kwamba thank you, safari njema mdogo wangu, una kipaji kikubwa sana at Lava Lava, na Watanzania watakuwa mashahidi kwa namna ambavyo mzee wangu Lukuga alikupigania kipaji chako kibadilike kuwa pesa, kafanya kila namna ikiwemo kushirikiana na wewe kwenye nyimbo nyingi mno. Umekuwa sasa ni vyema kujitegemea ili kuwapa nafasi wadogo zako wengine. Du, sio mchezo. Najaribu kupitia comment zingine hapo kwenye page ya Baba Levo, naona mikono ya shukrani kutoka kwa Martha Jesse na wengine kadha wa kadha. Mimi ni Bani Hilari kutoka Bongo5 TV. Tunaendelea kumtafuta Lava Lava pia atupe uthibitisho kwamba ni kweli au vipi, lakini mara nyingi Baba Levo huwaga anatoa taarifa kama hizi, lakini mwisho wa siku zinakuja kukanushwa kwa sababu pengine anakuwa anaulizwa kwamba yeye anaongea kama nani, kwa sababu katika uongozi wa WCB kuna kiongozi.